Sema nasi, utuponye katika jina la Yesu tunaomba, amen. Pe Yesu makofi yako utukufu. Amen. Kama una amani nipungie mkono wako na kusalimu kwa jina la Yesu. Karibu kwenye kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa neema ya kuwa hapa siku ya leo. Tunaona ni upendeleo wa ajabu. Haleluya. Yes, wakati tukiendelea kutazamia ujio wa Kristo, tuna mambo kadha wa kadha tunapaswa kuendelea kuyajua. Na moja kati ya mambo tunayopaswa kuyajua ni kumhusu Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo tunapaswa kuyajua katika nyakati hizi ambazo tunamngojea sana Mungu au tunamngojea Kristo kuja kulichukua kanisa, tunapaswa kujua mambo ya msingi yanayohusu Mungu na maisha yetu. Mambo ya msingi yanayohusu Mungu na yanayohusu maisha yetu. Wokovu ni hatua moja. Ndio maana tuna vipengele viwili vya muhimu sana Mkristo yote kuvijua. Kipengele cha kwanza ni kitu kinachoitwa wokovu. Wokovu ni ile hali ya mtu kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu akisha hapo kuna mambo kadhaa ambapo atatakiwa kuongozwa sala ya toba ili asamehewe dhambi zake, lakini itabidi abatizwe ili aweze kuwa na ushirika na Kristo, aanze kujifunza mafundisho ya kukulia wokovu. Lakini baada ya hapo atapaswa kuzingatia mambo kadha wa kadha, ikiwemo kuacha dhambi na kushiriki meza ya Bwana mara kwa mara kadiri itakavyowezekana. Lakini sehemu ya pili ni ufalme, kujifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, kwamba mfumo wa Mungu wa utendaji kazi ukoje. Kwa nini tuko duniani? Kwa nini kuna malaika? Kwa nini Mungu haonekani? Kwa nini tunaishi tukitazamia kwamba tutakuja kufufuliwa? Kwa nini watu wafufuliwe? Why? Kwa nini tunazungumza habari za ulimwengu ujao? Kwa nini kuna hukumu? Watu wajue mambo haya. Wanapaswa kujua mambo ya msingi kumhusu Mungu na kuhusu wao wenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa leo tuna jambo dogo tutakaloanza nalo lenye kichwa kinachosema kwamba mambo ya muhimu zaidi kujua kumhusu Mungu. Mambo ya muhimu zaidi kuyajua kumhusu Mungu. Naomba unisikilize vizuri sana. Watu wanakuja kanisani wakifikiri kanisani ni sehemu ya kwenda kwa sababu kuna shida, kwa sababu yuko na pito fulani. Nataka nikwambie mapito yako yanaweza kuwa yametokea ili wewe umtafute Mungu uso. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo elewa kuna mambo ya msingi unayopaswa kuyajua kumhusu Mungu. Haleluya. Hebu sema mambo ya msingi ninayopaswa kuyajua kumhusu Mungu. Rudia tena, kumhusu Mungu. Okay, jambo la kwanza, hatutaki kupoteza muda leo, tunataka kujifunza kidogo kupata ile real concept ambayo Roho Mtakatifu anataka ujue leo. Kwa nini wanadamu waliumbwa? Au andike, kwa nini mtu ameumbwa? Tumezungumza mambo mengi tukasema mtu aliumbwa ili atawale. Tulizungumza hilo. Lakini leo nataka nikueleze jambo lenye upana zaidi ambapo sehemu ya utawala ni sehemu ya hilo nalokueleza. Kwanza tambua Mungu ni nani. Mungu ni roho asiyeonekana. Hakuna hata mmoja mwenye mwili aliyekumuona Mungu hata siku moja. Lakini Mungu huonekana kwa hao wamchao, kwa hao wanaomwamini, kwa hao waliokoka. Kumuona Mungu kila siku. Lakini Mungu hataonekana kama tangible thing, kwamba ni kitu kinachoweza kushikika mtu akakione au akakiguse. So Mungu kama roho aliumba mwanadamu ambaye pia ni roho, lakini akapelekwa nje ya zone ambayo yeye mwenyewe hukaa.
Yeye hukaa rohoni, akamtoa mwanadamu huyu aliyemuumba hapo kwanza, akamfanya kuwa mtu. Akamfanya kuwa mtu. Akamtoa huyu aliyemuumba, akamfanya kuwa mtu ambaye ndiye tunamuita leo mwana wa Adam au mwana Adam. Mwana Adam. Mwana wa Adam, mwana Adam. Haleluya. Hebu mpigie Mungu wetu makofi mazuri sana. Nataka leo unisikilize kama mwalimu, itakusaidia sana hii inayokueleza, kwa sababu nafikiri kwamba kutafuta muujiza alafu Mungu asipokupa ukaona Mungu anakusikia. Mungu alisema tafuteni kwanza ufalme. Hakusema tutafute kwanza hivyo tunavyovitaka, alisema tutafute kwanza ufalme. Alafu tukishapata sasa vitu vingine vyote vitakuwa ni package ndani ya ufalme. Yaani vile vitu unavyovitaka vyote, kuanzia magari, mashamba, nyumba, kila kitu ni package kwenye ufalme. Kwa ukipata ule ufalme utakuwa umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya Mungu kutuumba, kwanza Mungu alituumba, tuelewe kwanza, Mungu alituumba ili tumpende. Jambo la kwanza kabisa, Mungu alituumba ili tumpende na yeye atupende. Tumpende na yeye atupende. Na sentensi sahihi zaidi unaweza kusema Mungu aliniumba ili anipende na mimi nimpende. Mungu aliniumba ili nimpende, ili anipende na mimi nimpende. Kama ungeweza kuanza hivyo ingekuwa powerful zaidi. Mungu alikuumba au alituumba ili atupende. Ili atupende. Very powerful. Alituumba ili atupende. Hebu sema Mungu alituumba ili atupende. Rudia tena, Mungu alituumba ili atupende. Okay. Sasa Mungu alituumba ili atupende na sisi tumpende. Kwa hiyo ili aweze kutupenda alituumba kwa sura na mfano wake. Ili aweze kutupenda kwanza alituumba kwa sura na mfano wake, ili angalau tumfananie aweze kutupenda na sisi tuweze kumpenda. Ukweli huu haupingiki, unaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Na nitaomba kusoma tu hapo kwa haraka kwa sababu siko hapo zaidi, nataka kuendelea mbele kwa sababu maana halisi iko mbele zaidi. Lakini nianzie hapo kama chimbuko la maandiko linavyotueleza kwamba Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Sura ya kwanza Mwanzo, tusome mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mstari wa msingi naotaka kusimamia leo ni mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanaume na mwanamke, waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Hebu sema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu nina sura ya Mungu. Hebu sema nina sura ya Mungu. Okay. Rudia tena, sema nina sura ya Mungu. Okay. Sasa Mungu ni nani? Yohana ile sura ya 4. Kitabu cha Yohana ile sura ya 4. Nataka tuende sambamba kidogo uweze kuelewa hili ambalo Roho anataka ulijue. Yohana ile sura ya 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho. Ukijaribu kuangalia ile ara iliyoandikwa pale katikati ya sentensi imeanza kwa herufi kubwa ya ara kubwa, ikimaanisha Mungu au roho ya Mungu, roho yenye nguvu na uweza.
Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho. Na angalia ile roho ni roho ndogo, ikimaanisha roho ya mwanadamu. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Okay. Mungu ni roho, na wale wanaotaka kumwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Okay. Sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu ni roho na sisi ni wanadamu wenye roho ndani. Kwa ile roho aliyopewa mwanaume na aliyopewa mwanamke ni roho zenye kufanana. Ndio maana tunasema siku ile tutafanana naye. Kwa hiyo ile roho ulio nayo na roho niliyo nayo mimi na alionayo mwingine zinafanana. Hakuna roho ya kike na roho ya kiume. Kwa hiyo mfano tungetolewa hapa sasa hivi roho zikawekwa hapa, alafu tukapewa uwezo wa kufikiri kibinadamu kwenye mwili, ukaambiwa chagua ile roho yako, utakosea. Narudia tena. Yaani roho zetu zikichukuliwa sasa hivi zikapangwa hapa madhabahuni, alafu sisi tukaachwa huko tukaambiwa sasa kila mtu akachukue roho yake, kwa sababu zinafanana sana na hakuna ya kike na ya kiume, kila mtu atachukua roho ambayo sio ya kwake. Na mwingine angesema mimi nataka nichukue ile ya baba. Haleluya. Haleluya. Zinafanana. Na hizi roho zinafanana na Mungu. Ndiyo kile tunachosema wana wa Mungu, kwa sababu roho huzaa roho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema mimi ni roho ninayefanana na Mungu. Mungu ni nini? Hebu sema Mungu ni roho. Okay. Sasa baada ya kumuumba, kwa kilichoumbwa pale kwenye Mwanzo 26 na 27 ni kile chenye kufanana na Mungu ambacho ni roho. Naomba tuende sawa sawa. Kwa hiyo kwenye Yohana 4:26, no, 27, 26, 24, sorry. Anasema wanaomwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Okay. Kumbe ibada yangu mimi kwa Mungu inapaswa zaidi ipelekwe kiroho, sio kimwili, not physical. Matendo ya kupiga magoti na kuanguka kifudifudi mbele za Mungu ni kuonyesha tu utii na unyenyekevu, kwamba tumeamua kupondeka, lakini kiukweli sio mwili uabuduo, ila roho ndiyo inayoabudu, ile iliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Wanaomwabudu Mungu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Nini maana ya ibada? What is devotion? Tunaposema kuabudu, maabudu yametokana na neno ibada. Ibada ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, uhusiano wa mwanadamu na Mungu, uhusiano wa huyu mtu na Mungu hauwezi kuwa kimwili, ila utakuwa kiroho. Haleluya.
Amen.
Yesu nakuhitaji. Ila sasa unaposema nakuhitaji, hautegemei ukitoka pale nje umkute umwambie, akwambie haya mimi hapa nimeshakuja. Hutamuona hivyo. Lakini kwa kuwa ni roho, atakutana na roho yako.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sasa hapa ukishamuomba Mungu ndio pale unapoweza kulala. Ukaota kuna mtu kakushika mkono, anakuvusha mahali pa hatari sana. Lakini kile kinachovushwa sio mwili. Ukiamka utakuta mwili wako uko pale pale ulipokuwa umeulaza. Lakini roho, na anayezungumza ndani ya mtu ni roho. Ndio maana anaweza kusema mwili wangu umechoka sana leo. Mwili wangu umechoka. We nani? We nani ambaye unasema mwili wako umechoka sana? Mkono wangu unauma sana leo. We nani mwenye kumiliki huo mkono unayesema mkono wako unaumwa? Roho iliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anajibu Mafarisayo wanapoleta hoja ya kwamba mke huyu aliolewa na ndugu saba wote wakafa na hawana mtoto, naye yule mke atakuwa wa nani katika ufalme wa Mungu? Yesu anawaambia ninyi hamuelewi mambo ya kule, mwapotea kwa kutokujua maandiko na uwezo wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu hakuna kuona.
Na kuolewa, kwa sababu swala la kuoa na kuolewa ni la kimwili. Bwana asifiwe sana. Na halina nafasi kule. Umenielewa vizuri? Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Sawa. Okay? Kwa hiyo sasa ile roho ndio inayoabudu. Ndio maana unaweza kukuta watu wanao worship, wale real worshipers, huwezi kukuta akisema Yesu nakuhitaji, huko anaangalia angalia hivyo kila saa abudu kitu. Lakini ukikuta amefunga macho, spirit imepelekwa. Na ndio maana tunasema swala hili sana, usitake kuabudu ili ufurahishe watu. No. Abudu ili umfurahishe aliyeketi kwenye kiti cha enzi ambaye ni Roho. So Biblia inasema tuimbe katika roho na katika uzuri. Tuimbe katika roho na katika uzuri, lakini anasema tuombe katika roho na katika uzuri pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Nitaabudu katika roho na kwa akili pia. Unapoimba ile sauti yako ichuni, kinachozungumza ndani ya mwanadamu ni roho. Anayezungumza na wewe unayesemaga, unakujaga hapo unaulizia baba yuko wapi? Pastor yuko wapi? Kiukweli hujawahi kumuona hata siku moja. Unaonaga tu koti lake, mwili ni joho. Sasa baada ya kuumbwa ile sura ya kwanza mstari wa 26, angalia Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Ndipo kikatokea wewe sasa. Ndio kikatokea wewe. Kile kilichoumbwa ni roho na inafanana na Mungu kabisa. Lakini Mwanzo 2:7 ndio kikatokea hichi unachokiona hapa sasa. Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona sasa, mtu akawa nafsi hai. Naomba nisikilize vizuri. Mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, which means spirit. Lakini Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, alipompulizia pumzi tu akawa nafsi. Sema akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai.
Rudia tena, akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai.
Rudia tena, akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai.
Kwa hiyo sasa kilichoumbwa sio mwili. Mwili ulifanywa kwa mavumbi ya ardhi, iwe sehemu ya kubebea roho, iwe sehemu ya kumweka mtu yule aliyeumbwa mwenye kufanana na Mungu, kama vile Mungu asivyoonekana na huyu aliyeumbwa pia haonekani. Unaona kile kilichofanywa. Na ndio maana mtu akifa hawezi kuona wala hawezi kusikia wala hawezi kuongea wala hawezi kuimba, maana chenye uwezo huo ni roho ambayo imeondoka ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Kwa kusema hivi, mwanadamu anayezaa mtoto hampi roho. Roho yake ilikuwa imeshaumbwa, ila yeye humpa mwili, kwa sababu kilichotokana na mwanadamu ni mwanadamu, na anaitwa mwanadamu kwa sababu ya Adam, mwana Adam, o mwana wa Adam, mwana Adam. Na ndio maana Yesu akisema mwana wa Adam, watu wanashindwa kumuelewa. Anazungumza kwa habari ya physical structure, ule mwili. Na mahali pengine analia akimwambia Baba, Baba, mbona umeniacha? Pale anazungumza akiwa kama nafsi, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%. Hebu fikiri tu kwa mfano, angekuwa na ule uungu wake wakati uko mbele ya Pilato, alafu Pilato anamhukumu au watu wanamchapa fimbo, ingetokea nini katika uwezo wake wa Aondolewe ule uwezo wa kiungu, abebe nafsi peke yake, maana ni nafsi inahitajika kwa ajili ya kwenda kufanya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo yule aliyelia msalabani alikuwa nafsi akililia roho ambayo ndiyo yenye uwezo wa kuokoa nafsi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Uliumbwa na Mungu ili Mungu akupende na wewe umpende Mungu. Narudia. Uliumbwa na Mungu ili Mungu akupende na wewe umpende Mungu. Tukijaribu kutafuta reason kwa nini Mungu akuumbe huku duniani, actually ukitafuta hii reason katika real sense huoni. Kwa sababu Mungu aliumba, alikuwepo mwenyewe katika existence, alikuwepo mwenyewe tu, yani hakukuwa na chochote. Akaamua aumbe malaika. Alipoumba malaika, malaika wakawepo kwa sura yake kamili, manake hawana mwili, wao ni viumbe walio roho kabisa kama Mungu alivyo, na waliumbwa kabla ya viumbe vingine kuwepo. Kwa hiyo wakawepo kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo tumezoea kupaita mbinguni, wakimwabudu Mungu na kumsifu na kumtukuza. Na Mungu ana uwezo wa kuwatuma mahali popote wakafanya jambo lolote atakalo kwa wakati. Haleluya. Sasa kwa nini aumbe mtu? Kwa sababu ameshaumba mbingu na ameumba malaika, tena wanamwabudu kwa uzuri na utakatifu. Yaani mpaka hivi tunavyoongea hapa mbinguni hakuna usiku wala mchana. Wanamwabudu Mungu usiku na mchana, maana Mungu ni nuru ya utukufu. Haleluya. Haleluya. Alafu malaika wachoki, sisi tunachoka kwa sababu hili dongo hili linaloitwa mwili hili ndilo linatufanya tunachoka. Mbinguni roho hailali, ndio maana maandiko yanasema Mungu hasinzii wala halali, halali wala hasinzii, maana yeye hachoki, ni roho. Haleluya. Na ndio maana unakuwa umelala alafu bado roho yako inaendelea kupata vision, inatoka, unajiona uko sehemu fulani, unajiona umeenda mpaka nyumbani kwenu. Ni kweli roho yako ilisafiri ikaenda mpaka kule. Unajiona uko mahali fulani shuleni, au uko kwenye mlima fulani, au uko kando ya mto. Ni kweli roho yako ilikwenda, maana roho hailalagi. Hilo mwili linaachwaga hapo tu, maana sasa limechoka. Bwana asifiwe sana. Hivi ukivua koti ukiliacha pale ndani, utakuja kukuta limeondoka. Haiwezi, mpaka uje ulivae tena. Fahari ya koti hili ni pale nilipolivaa. Nikilivua tu nikilidondosha hapo chini, litakuwa kitu cha ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwili nao bila roho hauwezi. Ndio maana Yesu anasema imani pasipo matendo imekufa. Kama vile ilivyo mwili pasipo roho. Maana mwili pasipo roho, mwili haufai, umekwisha kabisa. Na ndio maana mwili unaoza immediately, unaharibika haraka sana baada ya roho kutoka. Kwa sababu roho ndio itia uzima ndani ya mwili, kinachosababisha damu kuwa ya moto, kinachosababisha damu kutembea, kinachosababisha viungo vyote kufanya kazi ni spirit. Haleluya. Na ule uhai wa roho unapewa uzima, yani roho ndiyo itia uzima mwili, lakini chenye kutia roho yako uzima ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio kile Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana nikikaa ndani yenu kama vile roho yenu ilivyo ndani ya mwili na mwili ukawa hai, nikikaa ndani yenu mtaweza kufanya mambo ambayo kikawaida msingeweza kuyafanya. Lakini nisipokaa ndani yenu na nyie mkakaa ndani yenu na ndani yangu, hamwezi neno lolote. Tumpe Yesu makofi ya utukufu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hiyo roho ilipoumbwa na mwili ukaumbwa, mwili umeumbwa ili uwe unatawala ulimwengu na kufanya shughuli mbalimbali katika viumbe vilivyokuwepo tayari vimeumbwa.
Kwa nini Mungu akaumba mwanadamu? Alimuumba ili ampende na mwanadamu ampende yeye. Mungu ampende na mwanadamu ampende yeye. Uelewe, haukutangulia wewe kuumbwa. Kabla ya wanadamu kuumbwa, miti yote ilikuwa imeshaumbwa. Ndege wote na wanyama wote walikuwa wameshaumbwa. Wadudu wote unaowafahamu walikuwa wameshaumbwa. Walitangulia mwanadamu kuumbwa. Ukijaribu kusoma kitabu cha Mwanzo utaona mwanadamu aliumbwa mwishoni kabisa. Na Biblia inasema aumbwe ili akatawale hao. Maanake walikuwepo lakini hawana mtawala. Mwanadamu akaumbwa ili akatawale kwa niaba ya Mungu, avitawale vitu hivyo vyote. Ndio maana Mungu akampa sura na mfano wa kumfanania. Haleluya. Haleluya. Wewe na mti nani alitangulia? Wewe na kile kindege unachokiona kinapita pita tu hapo, nani alitangulia? Ndege alitangulia kuumbwa. Wewe na zile nyasi pale nje. Haleluya. Alafu tukaletwa tutawale. Sasa swali langu la msingi najiulizaga, Mungu aliumba maembe ili nani ale? Kwa sababu kuna mwanadamu. Kwa sababu si viliumbwa vyote kabla mwanadamu kuwepo. Mungu aliumba mchicha ili nani ale hiyo mboga? Mungu aliumba ndizi ili nani ale? Maana mwanadamu hakuwepo. Amekuja kuumbwa baadaye ili atawale. Sasa kwa nini Mungu akamuumba mwanadamu? Nataka nikwambie hii ilitokea kwa bahati. It wasn't the plan of God. Ukijaribu kuchunguza uumbaji kwa sisi tuliosoma theolojia na kuchunguza maandiko, haukuwa mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu. Ila mwanadamu aliumbwa baada ya aliyekuwa mtawala kumkosea Mungu. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mwanzo, mfano nikupeleke hapo usome kidogo, usiandike. Naomba nisome tu kidogo alafu uone kidogo hapo. Nataka nikupeleke mahali. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona Mungu hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Alafu unaona pale hiyo nchi ikawa giza ukiwa na utupu. Naomba nikuulize, hivi Mungu mwenye nguvu namna hii anaweza kaumba kitu alafu kikawa katika hali ya uduni? Hapana. Kulikuwa na shida kule mwanzo. Vilivyoumbwa vya kwanza havikuwa ninyi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na aliyekuwa mtawala hakuwa mwanadamu. Hebu tusome kitabu cha Isaya. Usiandike, na kupeleka tunakupitisha tu maeneo kadhaa uweze kuona mambo kadhaa. Isaya ile sura ya 14. Nitaanzia mstari wa 12. Nimesema usiandike, nataka tu utafakari na mimi. Sio sehemu ya ujumbe wangu, lakini nataka kukupitisha uone jinsi ulivyoletwa duniani, uliumbwa kwa makusudi ya namna gani. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanya fanana na yeye aliye juu. Lakini Nami nitafanana naye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka pande za mwisho za shimo, ewe nyota alfajiri. Huyu anayeambiwa hapa ni shetani. Hakuwa anaitwa shetani mwanzo. Mwanzoni jina lake alikuwa anaitwa Lucifer. Mnamkosea sana kumuita Lucifer sasa hivi. Haitwi Lucifer. Kwa sasa anaitwa Ibilisi, joka wa zamani aitwaye shetani na Ibilisi. Hana jina la Lucifer tena. Tafsiri ya Lucifer ni kitoa nuru. Alikuwa ni nuru mbele za Mungu. Alikuwa ameumbwa huyu malaika kwa jinsi ya ajabu. Alikuwa ndiyo kwaya master pale mbinguni. Na mbinguni hakuna drums kama hizi, wala hakuna piano. Waliumbwa malaika wenye sifa hizo. Kwa akifanya namna hii, drums zinaanza kupiga jinsi atakavyo yeye. Yaani yeye mwenyewe ni muziki, yeye mwenyewe ni muziki. Malaika ameumbwa ili usio ukakuti uje useme kwamba drum imetoboka, sijui snare imefanyaje. Hiyo haiko mbinguni. Sasa huyu malaika huyu wa sifa, kiongozi wa sifa, alikuwa akigeuka namna hii. Mnaona yale matata mnayaona yanawekwa kwenye kumbikumbi fulani fulani, ukiangalia unaona yanawasha taa, yanatoa, inabadilisha mwanga nini, inafanyaje hivyo. Sasa ndivyo huyo malaika alivyoumbwa kwa jinsi ajabu. Akigeuka namna hii, mwanga wa blue unatokea. Akifanya namna hii, inatokea njano kidogo, inatokea hivyo red ni iliyochanganyika sijui na nini. Ameumbwa kwa uzuri wa ajabu. Kwa hiyo malaika pale haleluya, yani tu wao wanafurahia kumwangalia yule kwaya master. Haleluya, maana ameumbwa kwa uzuri wa ajabu. Hakuna malaika aliyefanana naye, na alikuwa anatoa nuru. Sijui kama unanielewa vizuri. Yeye peke yake ndo anatoa nuru, ndio maana anaitwa Lucifer. Bwana asifiwe sana. Leo utasikia wanadamu anasema Lucifer alinitokea, Lucifer hayupo. Alishapoteza sifa ya kuwa Lucifer. Yule anaitwa Ibilisi na Shetani. Haleluya. Hebu sema hakuna Lucifer, kuna Shetani. Kwa sababu unapomuita Lucifer maana yake unampa sifa ambayo alikuwa nayo mwanzo na alishaipoteza. Hata Gabrieli mtoa taarifa leo akipoteza ile sifa hataitwa hivyo tena. Mungu akaumba malaika mwingine aliyempa jina lingine la Sandalphon. Ndiye msimamizi wa hicho kitengo kwa sasa. Lakini malaika huyu alikuwa amepewa jimbo linaloitwa dunia, ambapo huko hakuna wanadamu, kuna ndege, kuna wanyama, kuna mimea, kila kitu kipo. Alafu huyu malaika huyu akapewa alitawala hilo jimbo. Maana yake huyu malaika anaenda anaangalia wanyama wakipata shida, nafikiri labda alikuwa anahusika kuwahudumia na kufanyaje hivyo. Yaani yeye ndio alikuwa anatazama hilo jimbo linaloitwa ulimwengu. Sasa huyu malaika huyu akaanza kuona wale malaika kule mbinguni jinsi wanavyomsifia na jinsi alivyo mzuri, akaanza kupata kiburi kwenye moyo. Akasema siku moja akiwa kwenye jimbo, akasema nitainua kiti changu, kwa sababu alikuwa ni mtawala. Bwana asifiwe sana. Si utapaona kwenye kitabu cha Ezekiel 28. Hebu tuangalie pale nikuonyeshe kitu kidogo. Ezekiel 28. Nataka kuonyesha kwa nini mwanadamu ameumbwa. Au nataka kuonyesha hapo kwenye mwanzo kwa nini dunia ilikuwa giza, ukiwa na utupu. Tanzia mstari wa ngapi? Naomba nianzie mstari wa 11. Inasema tena neno la Bwana likanijia, Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 11. Likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Kwa sasa ni mfalme wa Tiro. Ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani. Hebu sikiliza, si leo mnapaita Edeni, mwanzo paliitwa Adeni. Haleluya. Na huyu mfalme wa Tiro ndio alikuwa katika hiyo bustani for the first time. Naomba unielewe vizuri sana. Hapo Adeni ambapo ndipo panakuja kuitwa Edeni, ndipo Adamu na Eva wanapokuja kuwekwa kama replacement, kama kuchukua nafasi ya aliyekuwa anatawala hapo mwanzo, pakiitwa Tiro. Haleluya. Anasema ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Yaani madini yote yalikuwa ni vifuniko vyako. Anasema hakiki, yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Kazi ya matari na filimbi zilikuwa ndani yako. Si unanielewa vizuri? Angalia uzuri wake, yani mpaka matari na filimbi zinatoka ndani yake, zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Yaani ulitengenezewa huo kila kitu ndani yako siku ile ulioumbwa. Wewe uliyekuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae. Ukisikia kerubi mwenye kutiwa mafuta, kutiwa mafuta maanake aliyesimikwa kutawala. Bwana asifiwe sana. Anasema wewe uliyekuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa na mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ulikuwa mkamilifu kabisa tangu ulipoumbwa mpaka uovu ulipokuja kuonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Unakumbuka kule kwenye Isaya alisema atainua kiti chako. Anasema sababu ya kuharibika kwako ni kwamba, mstari wa 17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Okay, uzuri umekuharibu na ile nuru unayotoa ndio imekuharibu zaidi, ukapata kiburi. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako. Uchuzi ni kama kampeni. Alianza kufanya kampeni kule mbinguni, anasema mnaonaje lakini jinsi ambavyo mimi nilivyo, mkinifananisha na mzee wa siku aliyekaa kwenye kiti, mnaonaje? Malaika wengine wakasema tunaona wewe umemzidi, kwa sababu kama ukigeuka namna hiyo mwanga wa blue unaotokaga, yeye hajawahi kugeuka hata siku moja ukatoka mwanga wa blue. Ukigeuka namna hiyo unatoka wa njano njano hivi, alafu ukigusa mkono namna hii inalia tari, ukifanya namna hii inalia filimbi. Yeye hajawahi kufanya hivyo hata siku moja. Malaika wakaanza kushawishika kwa kampeni zake, yani uchuuzi wake. Siku moja akasema, ni nani atakaa upande wangu? Wakasema si tuko tayari kwa hizo sifa wanazotupigisha, hata kama tutaenda mahali pengine tutaendelea kuzipiga. Wasijue kwamba ule uzuri ni Mungu alimwekea Nguvu mno. Sasa huyo akapewa jimbo lililoitwa dunia ili atawale huku. Tunaamini na kuna kwingine na kwingine kwingine vitu ambavyo hatuvijui sisi ambavyo Mungu amevifanya, ila malaika wanajua, maana wao huja duniani na huenda maeneo mengine na mengine na mengine tusiyojua. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe Mungu makofi yako mazuri sana. Kwa hiyo sasa Mungu akamfukuza atoke mahali palipoitwa hapo mwanzo Edeni, kabla ya Edeni. Akamfukuza hapo, lakini maandiko yanatuambia ilikuwa ni bustani ya Mungu. Kumbe hii bustani haikuumbwa wakati Adamu amekuja. Adamu alikuja akakuta iko inaitwa Edeni, ikaitwa Edeni, akapewa akae hapo. Lakini yuko aliyefukuzwa aitwaye Kerubi, ambaye aliinua kiburi chake na kusema kwamba nitafanana na Mungu aliye juu. Kumbe uovu ulitokea hapa chini. Bwana asifiwe sana. Kipindi hicho mwanadamu hajaumbwa. Unanielewa vizuri? Mwanadamu hajaumbwa. Yuko mtawala mwingine. Haikuwa mpango wa Mungu kuumba mtu. Ndio maana mtu ukipotea ukienda jehanamu utakuwa umetaka. Kwa hiyo baada ya kufukuzwa sasa, ndipo sasa hii mambo ya kufukuzwa haikuwa rahisi. Naomba nieleze wazi. Ilitokea vita. Malaika Mikaeli na jeshi lake wakapigana na Ibilisi. Maana huyu Lucifer ambaye anaitwa Kerubi afunikaye, mwenye mziki, system za mziki ndani, mwenye mawe yote ya thamani, yani madini yote ya thamani ni ya kwake, alienda mpaka mbinguni akitaka kumpindua Mungu. Vita ikaanzia kule ikaja mpaka duniani. Bwana asifiwe sana. Akaanza kupigwa kuanzia kwenye serikali tukufu mpaka kwenye jimbo lake. Sasa jimbo likapigwa vita kimalaika. Mnajua Sodoma na Gomora ilivyochomwa moto, hapajawahi kuota mmea mpaka leo tunavyozungumza. Yaani malaika akipiga mahali panaharibika kabisa, kwa sababu ya ule uwezo wa Mungu unaokaa ndani yao. Sema amina kubwa. Kwa hiyo walivyopiga dunia ikaharibika kabisa, ikawa giza, ukiwa na utupu, ikawa haina kitu tena, kwa sababu ya anguko lile la kwanza la mtawala wa kwanza. Kwa hiyo inasadikika kithiolojia, ilipita miaka mingi, Roho wa Mungu akiendelea kutulia tu juu ya vilindi vya maji. Baada ya anguko hilo, kwa hiyo huyo sasa ndiye anaitwa Shetani. Kwa hiyo Shetani alikuwepo duniani kabla ya wanadamu kuwepo. Ndipo Mungu akaanza utaratibu mpya wa kuanza kuumba vipya katika uso wa nchi. Sasa alipokuwa anaumba vitu vipya, dunia ilikuwa na ujuzi wa mema na mabaya ambao ulikuwa umeshaletwa na Shetani. Kwa hiyo Mungu aliukusanya akauweka kwenye mti. Arudia hiyo. Nazungumza mambo makubwa sana. Aliukusanya ule uovu akauweka kwenye mti. Ule ujuzi wa mema mabaya yote ukakusanywa ukawekwa kwenye mti. Alafu mti ukawekwa kwenye bustani ya Edeni ambayo hapo mwanzo ilikuwa inaitwa Edeni. Sasa Mungu akamwagiza mwanadamu aliyemuumba ili kuchukua nafasi ya yule malaika aliyeasi. Akamwambia, matunda yote utaweza kula, lakini hili usile, kwa sababu hili tunda hili utakapolila wewe utakufa kwa hakika, maana huku ndani kuna ujuzi wa mema na mabaya, na singependa ujuzi wa mema na mabaya usambae tena, kwa hiyo nimeuhifadhi kwenye huu mti. Kwa hiyo unaweza kula miti mingine yote, lakini huu usile. Haleluya. Huo uovu inasadikika kithiolojia ni ule uovu wa ile vita ya kwanza au ule uasi wa kwanza uliotendeka, yule kerubi kumkosea Mungu na mapigano yakafanyika. Sasa Mungu akaumba vipya, Alivyoviumba akamweka mwanadamu akamwambia atawale. Alifikiria kwenda malaika kwa vile anakaa na mimi mbinguni, anafanana na mimi sana, ndio maana wanaharibika, wanakuwa na kiburi. Hebu ngoja niumbe asiyeweza kunifata kule. Maana hawa walikuwa wanakuja kutawala kwenye majimbo, lakini wanahudhuria ibada. Si unanielewa vizuri? Yaani anakuja kwenye jimbo, anafanya shughuli zake kwenye jimbo, alafu anajihudhurisha kwenye kikao cha rais. Yaani huyu ni mkuu wa mkoa. Anakuja kwenye mkoa wake, anashughulika, anaangalia mambo na kila kitu kinaenda vizuri. Kerubi huyu anaangalia wanyama, anaangalia miti, anaangalia ndege, kila kitu, kila kitu, alafu anarudi anaenda kule mbinguni saa ya ibada. Kwa saa ya ibada kama ni saa 9, kwani hata mimi mnanionaga hapa saa za ibada? Kwani mnajua nikitoka hapa naenda kuuza mahindi au naenda kuuza viazi, mnajua naenda wapi? Kuna shughuli naweza kuwa nazifanya alafu saa ya ibada nakuja. Sasa ibada ikishafika, anafika pale mkuu wa sifa, viongozi wa sifa hapa, hata viongozi walioko hapa wana majukumu yao. Lakini wakifika hapa wanasimama hapa wanaanza kuongoza. Ndivyo ilivyokuwa kwa kerubi huyu. Kwa anaenda mbinguni ana uwezo wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Akifika pale, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu. Anaanza kuimba na wao wanaitikia malaika. Wakati wanaimba sasa, naye anafanya machozi yake kule. Mwanga unaoangazia malaika hao, na wao wako tu na zile bawa zao, wanamsifu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kiburi kikamuingia, na sijui labda alifikiri atakuja kukaa huku au uliwezaje, sijui. Mungu alipomtupa akamuumba mwanadamu asiyeweza kwenda mbinguni na kurudi, lakini Mungu anaweza kumtembelea kwa ule utaratibu wa kwanza wa malaika kushifti kutoka huku kwenda na kushifti kutoka kule kuja, ukaondolewa. Sasa Mungu akamweka mwanadamu, alafu anakujaga bustanini saa 9 kwa ajili ya ibada. Haleluya. Anakuja duniani kwa ajili ya ibada kila jioni saa 9. Siku hiyo mwanadamu ameenda kula lile tunda, sasa akapata ujuzi wa mambo ya kwanza. Kwanza akaenda kujificha. Mungu amekuja saa ya ibada, Adamu uko wapi? Akasema nipo huku. Wapi? Huku nyuma ya miti nimejificha. Kwa nini? Naona aibu maana niko uchi. Akamwambia, nani alikwambia uko uchi wewe? Au umekula lile tunda nililokuambia usile? Malaika hawavai nguo, wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Na mwanadamu alipoumbwa alifunikwa kwa utukufu wa Mungu. Sema amina. Haleluya. Yaani ni kama ungeona mwanadamu tu hivi unamuona kitu kimemzunguka kama wingu jeupe hivi. Yaani huoni, yaani kama kitu wingu jeupe tu limemfunika hivi, utukufu wa Mungu umemfunika. Alipokula tu lile tunda, lile ule utukufu ukaondoka. Yaani lile vazi likaondoka, kile kilichomfunika cha Mungu kikaondoka. Ndiyo maana akaanza kujiona yuko sawa. Akaenda kujificha, akasema nitaonekanaje mbele ya Mungu? Akajificha kwenye miti. Mungu alipomwambia umekula lile tunda nililokuambia usile, kwa nini lakini umefanya hivi? Nafikiri Mungu alikumbuka na lile anguko la kwanza, akamwambia sasa nisikilize, kwa kuwa ukutii sauti yangu utakufa. Alafu ujue wewe ni mavumbi. Ndio hapo Adam anajua mara ya kwanza kumbe yeye ametokana na vumbi. Alikuwa hajui jambo hili. Anamwambia wewe ni mavumbi na katika mavumbi utarudi, kwa sababu umekataa kunitii. Sasa utakufa. Bwana asifiwe sana. So hapo mwanzo Mungu hakukusudia kifo kiwepo. Kifo kimekuja kama adhabu. Kifo ni adhabu. Narudia tena. Kifo ni adhabu kwa sababu ya makosa aliyofanya Adam na Eva, watawala walioumbwa baada ya mtawala wa kwanza kumkosea Mungu. Haleluya. Haleluya. Walipokula sasa matunda wakahukumiwa kufa. Hawakuwa wanatakiwa kufa, walitakiwa waishi kama malaika wanavyoishi. Sasa baada ya kuhukumiwa kufa, hivi nini kilimuumiza Mungu?
Simamia hapo kwenye hukumu. Sasa Mungu ameshamhukumu mwanadamu kwamba atakufa baada ya kukataa kutii sheria yake kwenda kama alivyomwagiza. Okay. Sababu ya pili ya Mungu kumuumba mtu, alimuumba ili awe na ushirika naye. Alitaka wa kushiriki naye maisha. Wa kushiriki naye maisha. Hichi ndicho kilichomuumiza Mungu sana. Alitaka wa kushiriki naye maisha. Sababu ya pili, kwa nini aliumba mtu? Alitaka wa kushiriki naye maisha au wa kushare naye maisha. Nitoe mfano mdogo tu. Mke na mume wanaweza kuoana makabila tofauti, alafu wanakuja kukaa ndani. Huyu ni Mdendeule na huyu ni Msukuma, au huyu ni Mchaga na huyu ni Maasai, mwingine mzungu, mwingine Mwafrika, wakakaa pamoja. Kinachowaleta pamoja ni nini? Tunakwambia si wanaoana pastor. Kwani kuoana lazima? Kinachowaleta pamoja, wanataka kushare maisha. Yaani wanataka kushirikiana. Yaani mimi ni enjoy kwa uhai wa huyu na yeye enjoy kwa uhai wangu. Haleluya. Tuna share maisha. Mungu, sababu ya pili iliyomsukuma kwa nini aumbe mtu, alitaka wa kushare naye maisha. Sijui unanielewa vizuri hapo? Mungu alituumba kwa upendo tu, kwa kujali tu, yani akaona kwamba mimi na uhai, mimi na maisha, nipo hivi na nipo milele. Akasema hebu nifanye ambao nitakaa nao, nifurahie, niwapende na wao wanipende. Tushie maisha, sio wakufa. Mungu hakutaka aumbe cha kufa. Hata wanyama na miti na kila kitu vinakufa leo na ndege kwa sababu ya anguko la mtawala. Ndio maana akosee mtoto lakini asikosee baba. Bwana asifiwe sana. Maana akikosea baba, uharibifu wake ni mkubwa. Haleluya. Sasa leo tunakufa kwa sababu ya hukumu tuliohukumiwa baada ya wazazi wetu kukataa kumtii Mungu. Ndio maana leo tunakufa. Lakini it wasn't plan of God. Haikuwa mpango wa Mungu hivi. Hivi aliyekupenda, anayekupenda, anawezaje kuacha ufe? Lakini akatengeneza mpango. Mambo yanaumiza sana ukiyafikiri kama mtu mwenye akili. Yanaumiza sana. Yaani unatamani siku zingerudi nyuma alafu kutane na Adamu umwambie omba msamaha. Adamu anaambiwa kwa nini umekula matunda niliyokuambia? Akasema si ni huyu mwanamke uliyenipa. Ni huyu mwanamke uliyenipa. Mimi nilivyokuaga mwenyewe mimi sikuwahi kukosea na unajua CV zangu unazo. Uliponipa tu huyu mwanamke huyu ndio matatizo yanaanza. So kile ambacho Mungu alikuwa nacho na mwanadamu cha upendo, kushia upendo, Adamu hakuwa nacho kwa mkewe. Kwa sababu angekuwa nacho kwa mkewe, angeubeba ule mzigo wa mkewe kama wa kwake. Angesema tusamehe. Angesema fanyaje? Tusamehe. Lakini anaona yeye ndiye kasababisha, kwa hiyo anataka kumtwika mzigo, mimi sihusiki. Sasa Mungu anapenda rehema zaidi. Alipoona hakuna rehema, akamwambia sasa nisikilize, hebu ita mke wako. Akamuita Eva, kwa nini umekula matunda niliyomkataza mume wako kwamba usiale? Akamwambia sio mimi. Afadhali mwanamke alisema kweli. Akasema sio mimi, ni nyoka. Nyoka ndiye aliyekuja akaniambia eti alisema kwamba alijua ujanja wako, kwamba wewe ulijua tukila tu matunda tunafanana na wewe. Kwa hiyo sasa na mimi nilipoangalia yale matunda nikaanza kuona yanavutia, nikajaribu kula, lakini haikuwa mpango wangu, ni nyoka. Mungu akamwambia nyoka, wewe nimekupa uwerevu kuliko hayawani wote wa mwituni. Wewe ndio nilikupa akili nyingi. Sasa nisikilize, nyoka yuko pale anaulizwa, anabinua binua macho tu.
Amenisikiliza, kuanzia leo utaanza kutembea kwa tumbo. Maana yake nyoka alikuwa anatembea kwa tumbo. Mimi swali langu la msingi, hivi alikuwa anasimamaga anaenda, alikuwa na miguu au ilikuwa kuwaje? Na ilienda wapi ile miguu? Akalaaniwa, akapewa adhabu ya kutembea bila miguu, awe nenda kwa tumbo, na akaambiwa chakula chake kitakuwa mavumbi. Mungu hakuna mpango wa wanadamu wale nyama. Nyinyi mnakula nyama, lakini Mungu hakukusudia tangu mwanzo. Haukuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. That's why tunapaswa kuelewa sana hii concept itusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu akarudi kwa mwanamke akamwambia, nisikilize sasa, na wewe kwa kuwa ulikubali kudanganywa, wewe si ulikubali kudanganywa na ulikuwa umeshaambiwa na mume wako msile. Sasa kuanzia leo watoto wako utakaowazaa utawazaa kwa uchungu. Kwa uchungu ni sehemu ya adhabu iliyopewa mwanamke. Akaambiwa, na kwa sababu hiyo wivu wako utakuwa juu ya mumeo kila siku, wewe utaona wivu juu ya mume wako. Hiyo ni sehemu ya adhabu pia. Alafu akaambiwa, na mume wako kuanzia leo atakutawala. Oh my God. Kwa hiyo mwanamke akapewa adhabu tatu ambazo mpaka leo anazo. Adamu akaambiwa, na wewe kwa sababu hukutii sauti yangu, nisikilize, utakula kwa jasho. Pale kwenye bustani kulikuwa na kila kitu, unaenda tu kuchuma. Hujui bustani imelimwa saa ngapi, siku Mungu alikuwa anatuma malaika, hatujui. Bustani unakuta iko safi muda wote, matunda yana mazuri, kila kitu kipo, ukitaka ngano ipo, ukitaka kila kitu kipo kwenye ile bustani. Kazi yenu ni kula tu na kushai. Alafu kulikuwa na maji ambayo ni bwawa la kuogelea, hakuna mtu kuzeeka, hakuna uzee kabisa. Wao wanaenda kuoga kule wanafurahia, kumbe Mungu ameweka uwezo wake kule kuanza kuwafanya tu wazidi kushine, kupendeza. Akaambiwa, sikiliza, kuanzia leo utakula kwa jasho. Kwa bila kwenda kulima shamba hakuna chakula. Mazoea kukaa hapa. Kwanza nimekufukuza, utoke kwenye bustani kuanzia leo. Kwa makosa uliyofanya, toka. Alafu akamleta kerubi mwenye upanga, akasimama na upanga, mwanadamu asije tena kwenye ile bustani. Kula kwa jasho kunakozungumzwa sio mawazo ya kitoto ya watu wasiojua neno la Mungu wanaofikiria. Kula kwa jasho ni kutafuta kwa shida ndio upate chakula chako. Lakini mwanzoni haikuwa hivyo. Nani alikuta malaika wanafanya kazi ndio upate chakula? Hii ni sehemu ya adhabu iliyotolewa. Chakula kwa jasho, na ulitwaliwa katika mavumbi, utarudi mavumbini. Alafu Mungu akaondoka. Hakuna cha msore, hakuna cha nini. Wote wamebaki pale, nyoka anazungusha ni macho tu pale, sijui miguu imeshapotea, sijui nini. Hawa hajui cha kufanya, Adamu hajui cha kufanya. Wakaondoka kwenye bustani. Ndio naanza kuona sasa Kaini uzao wake unavyokuwa, wanaenda kuzaliwa watu wa kulima ardhi, watu kufua vyuma, watu kufanyaje, lakini mwanzo haikuwa hivyo. Sasa Mungu akakaa peke yake, hakuja kumfuata tena mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amekuwa kitu cha ovyo sasa. Mungu akamwacha mwanadamu kwa muda mrefu. Wale waliozaliwa wakaanza kusema sasa tunasikiaga kulikuwa na Mungu, na Mungu alikasirishwa kwa sababu ya dhambi zilizotendeka. Wakaanza kusema tufanyeje? Wakaanza kutoa sadaka. Wa kwanza ni Habili na Kaini, kumsihi Mungu ahusike na maisha yao. Lakini katika kutoa sadaka, wivu ambao alikuwa ameachiwa hiyo kama mbegu Hawa, kama sehemu ya adhabu. Hawa alipomzaa Kaini akamwachia hiyo tabia. Kaini akamwonea Habili wivu akamuua. Dhambi ikaongezeka. Sijui kama unanielewa. Tangu anguko hilo Namna ya kumwokoa mwanadamu ndio mwenye kitabu nyoka, na nyoka atamng'ata kisigino. Uzao wa mwanamke unaozungumzwa ulikuwa ni utabiri wa kwanza wa ujio wa Kristo, au ndio utabiri wa kwanza wa kuleta wokovu duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akakaa peke yake, kila alichotamani kumuumba mwanadamu ashe naye maisha. Mungu alikuwa anakuja wakitembea kule bustanini, wanapita pita kule kwenye bustani, anawaambia Adam, umekula hili hapa? Hili ni tunda zuri sana. Papaya. Nilikula bana, niliona kama sio tamtamu. Namwambia okay, sawa. Analigusa, anamwambia sasa itakuwa tamu. Namwambia hili umekula? Aya, hili ni tamu sana, tope tope, okay fine. Wanaenda mahali pengine, umekula hili? Fenesi. Anambia very sweet. Anambia hii umekula watermelon? Ukula nikaona imefanyaje? Ina ukakasi. Anamwambia okay fine. Anamwambia kuanzia sasa litakuwa zuri. Ule. Mungu upendo. Oh my God. Mungu upendo. Wako naishi maisha wako na Mungu all the time. Umelalaje Eva? Eva umelalaje usiku? Nilisikia, nilikuwa nasikia kama hapa pana nuru. Pamefanyaje? Ambia nasikia tu nyani hapa pana. Anaambia okay. Unasikiaje? Unasikiaje? Niko sawa. Okay, sawa sawa. Vizuri. Bwana asifiwe sana. Mungu upendo. Leo ili tumpate tusaidie jasho letu. Kilichosababisha haya yote ni nini? Dhambi. Kwa Mungu akatengeneza mpango, akasema mpango wangu wa mwanadamu kuishi milele sitaufuta, ila namtoa mwanangu wa pekee ili akafe, maana kwenye sheria yangu nilisema atakayetenda dhambi atakufa. Kwa hiyo kwa kuwa dhambi zimeshatendeka, inabidi nimtoe asiyejua dhambi akafe kwa ajili ya dhambi zao, ili hawa wasamehewe. Bado inazidi kutuonyesha upendo wa Mungu juu ya mwanadamu. Haleluya! Akamtoa mwanawe wa pekee ili afe azichukue dhambi zetu, alafu sisi tuhesabiwe kwamba hatuna dhambi. Kitendo hicho cha kumhesabu mwenye dhambi kwamba hana dhambi kinaitwa kuhesabiwa haki. Kwa hiyo Mungu anatuhesabia haki kwamba hatukuwahi kutenda dhambi kwa sababu tumemkiri Yesu, tukasamehewa dhambi na tukafuata yale masharti ya wokovu, ikiwemo kusamehe, kutubu dhambi na kubatizwa. Leo kuna watu wako kwenye wokovu mpaka leo unawaibia habari za ubatizo, wanakuambia lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mtakosa ulimwengu ujao. Hatuokoki kama mzaha, tunaokoka tukitafuta kuupata ulimwengu unaokuja. Huu ulioharibika, wanadamu wametenda dhambi. Yesu ametolewa iwe sheria ya kwamba kila atakayeokoka ahesabiwe haki ya kupata uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake ni kuwa hai milele bila kufa kama Mungu anavyoishi, na ndio maana watakuja kufufuliwa ili waliokidhi vigezo wazawadiwe kuishi milele bila kufa, na ambao hawakukidhi vigezo watupwe kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo hukumu ya Mungu hata mpaka sasa haijatendeka kwa sababu yale yote yaliyotendeka yalitendeka out of ignorance. Walikuwa watu ni wajinga, hawajui. Ndio maana maandiko yanasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile haoni, lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Haleluya, haleluya. Hebu sema kulikuwa na zamani za ujinga na Mungu akanyamaza, akajifanya kwamba hasioni. Sasa Yesu ametolewa ili kila atakayemwamini apate zawadi ya kuishi milele, lakini katika ulimwengu ule utakaokuja. Kwa sasa watu watakufa. Sasa issue ni kwamba atakufa katika hali gani? Atakuwa ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Je, atakuwa amekubali kutii sharti la ubatizo ili asajiliwe kwenye kitabu cha uzima? Au bado anasema mimi bana, mimi nilibatizwaga? Anasema mimi nilibatizwaga nikiwa mdogo. Huwa hutakusaidia. Kama unauhitaji uzima katika ulimwengu ujao, uwe hai na sura yako hiyo na umbo lako, na tukuone, tufurahi, tukae nawe milele, lazima ukubali Masharti ya wokovu ikiwemo ubatizo. Bila ubatizo you won't enter, utaingia. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Kwamba yeye ndiyo njia, lazima tumfuate kama tunataka kuingia, lazima tumfuate. Yesu alifufuka, yuko hai na ule mwili ili kutuonyesha kielelezo kwamba ule mwili ulizaliwa na Mariamu kabisa, ni mtoto aliyesafishwa, alikuwa anasikia njaa, anaona kiu, analia, anafanya shughuli zote za kibinadamu. Ukafa ukafufuka ili kuwa kielelezo cha kwamba Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. So mpaka sasa kuna watu hawaelewi wokovu ni kwa ajili gani, hawajui wokovu ni umuhimu wake ni nini, hawajui kwa nini wanaokoka. Wanafikiri kuokoka ni kanisa, kuokoka ni dhehebu, lakini sio hivyo. Haleluya. Yesu anasema hakuna mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani ametoa uhai wake ili atupate sisi tuwe hai, tusipotee katika dhambi. Haleluya. Kwa Mungu amekuumba ili akupende na wewe umpende. Lakini Mungu alikuumba ili kushare na wewe maisha. Mungu anakupenda na anatupenda, ingawaje wakati mwingine hatumuonyeshi upendo, hata hatumuonyeshi kumshukuru, lakini bado anatupenda tu, anatupenda hivyo hivyo. Mungu alipojitenga na Adamu akaenda akakaa huko mbinguni, anapokea ibada, akafika mahali akafeel loneliness, akasikia upweke, akaja kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kutafuta na kuokoa. Maana yake hukupaswa kufa. Angalia sasa unakufa. Sasa umekubali ufe milele. The choice is yours. Na mimi nawaambia kila siku hapa, ili nisidaiwe damu yenu. Maana Biblia inasema nisipoeleza nitadaiwa hiyo damu. Ndio sharti tulilopewa kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 3. Asema mimi nikakuona unapotea, nisipokuambia nitatakiwa kutoa hiyo damu yako. Sasa mimi nitaenda kuitoa. Sina mahali pa kuitoa hiyo damu yako nilipe. Mimi nakueleza ukweli. Kifo haikuwa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na kifo sio haki yako. Lakini dhambi imetendeka, sasa watu watakufa. Jisajili kwenye uwe miongoni mwa watakaopata uzima. Yaani uwe miongoni mwa watu watakaokuja kuishi tena. Na watakapokuja kuishi tena wasiwe na mwisho. Nasema ndiyo, ndiyo Bwana. Unasemaga? Ukiambiwa ubatizo unasema mimi unajua Bwana mimi nitatengwa. Kwani ukitengwa ni nini? Kutengwa ni shilingi ngapi? Kutengwa ni kitu gani? Nitenge lakini sikose uzima milele. Wewe nitenge kana hao uliokubali, lakini uzima milele nitakuwepo. Haleluya. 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 Uzima umewekwa kwa ajili yenu. Maisha mapya katika ulimwengu mpya yamewekwa kwa ajili yenu. Ule ulimwengu mpya shetani hataingia, wala hakutakuwa na dhambi, wala hakutakuwa na ubaya tena, wala hakutakuwa na kuugua, wala hakutakuwa na kufa. Ni wewe kuamua sasa ujisajili. Bwana asifiwe sana. Tukisoma Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hebu sema Mungu ni upendo. Rudia tena, Mungu ni upendo. Sasa asiyependa hakumjua Mungu. Nikiwaambia watu hapa wangapi wananipenda, watanyosha mikono. Haya, nikiwaambia Niletee hela yote uliyokuwa nayo mfukoni. Mwingine ana kodi ya nyumba na ada, mwingine nikiwaambia lete, hamna walete. Najua kama unanipenda. Amen. Amen. Haya, lete kila kitu ulicho nacho hapo mfukoni. Hamna. Asiyependa kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Asiyependa kumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu tunamuonaje kwenye maisha? Through love. Anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema Mungu ni upendo. Rudia tena, Mungu ni upendo. Rudia tena, Mungu ni upendo. Sasa ukijaribu kuangalia watu, utajua kabisa huyu ni wa Mungu. Alafu utajua huyu ni wa Ibilisi, huyu ni wa Shetani. Yanaambiwa anaumwa yuko hena. Siafe. Siafe, afe. Anasumbulia nini watu? Anatesa nini watu? Mashamba ameshauzwa yote kwa ajili yake. Shamba ni kitu gani? Unapoleta shamba, hata ukaleta heka 500 kwa roho moja, shamba ni nini? Kama Yesu mwenyewe alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe, wewe ni kitu gani wewe? What? Unasema ni bora gari imeisha, ni bora tu angekufa hata hiyo gari ibaki. Kwa mjinga kiasi hicho. Vitu vyote vitapita. Bwana asifiwe sana. Vyote viishe, lakini roho ipone. Mtu apone, sema amina. Mwanadamu aishi, sema amina. Sema amina kubwa. Hebu sema Mungu ni upendo. Rudia tena, ananipenda. Kwa hiyo aliumba kila kitu kwa upendo wake na anatupenda bila masharti. Usije ukafikiri wewe uliokoka miaka mingi kwamba wewe una haki kuliko wengine. Ndio maana ule mfano wa Yesu, mtu mmoja alikuwa na shamba akaajiri wafanyakazi. Wengine waliingia asubuhi, wengine wakaingia mchana, wengine wakaingia jioni. Na ilipofika saa ya kuwalipa, akamlipa kila mfanyakazi dinari moja. Yule aliyeingia asubuhi wakaanza kulalamika, wakasema, Bwana umependelea. Wewe umependelea Bwana, sisi tumeingia tangu asubuhi. Sasa huyu amekuja tu hapa dakika 5 tu akalimalima hivi, kazi iko imeisha. Alafu unatulipa dinari na unamlipa dinari. Akawauliza, kwani mlitaka nifanye nini? Kwa sababu rafiki, sikupatana na wewe kwamba nitakulipa dinari. Ndio. Sasa kumlipa huyu dinari na wewe dinari ni hiari yangu mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tulipatana, atakayevumilia mpaka mwisho atapata uzima milele, ataokoka. Sasa huyu unasema, kwa nini huyu sasa anakuja kukaa karibu na mimi kwenye ufalme wako wakati huyu alikuwa mchawi na aliokoka siku moja, kesho yake akafa? Si unanielewa? Yaani wewe uliokoka ukakaa miaka 50. Alafu kuna mwingine tu alikuwa mwanga kigagura mchawi, ile sana akaribia kukata roho, akaita mchungaji, akatubishwa, akampokea Yesu, akafa. Alafu kule kwenye ufalme wa Mungu mnaenda, umekaa kwenye kiti hapo, alafu unakuta kale kamchawi kamekaa hapa. Anza kumwambia Mungu, sasa Mungu nini? Mimi niliokoka miaka 50, huyo aliokoka tu siku moja na alikuwa mchawi. Nakwambia sio kazi yako. Mimi sikukuahidi kwamba ukivumilia mpaka mwisho utaokoka. Sasa ni sio wajibu wako wewe kunilazimisha nimuokoe huyu nimwache huyu. Hapana, wewe umepata wokovu wewe, na huyu ni hiari yangu mimi kumpa wokovu. Mpe Yesu makofi asiyependelea. Haleluya. Wengine wataingia kwenye shamba la Bwana, watahubiri, watakaa kwenye huduma ya kuhubiri miaka 70. Alafu mtu mmoja ataingia kwenye wokovu na kuhubiri wiki moja tu, alafu wote watakufa. Alafu watavikwa taji ya uzima wote. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Lakini kuna uwezekano wa mke kuokoka akaenda katika ulimwengu mpya na mwanaume akaenda jehanamu. Narudia hiyo ieleweke.
Kuna uwezekano wa mume kwenda mbinguni na mwanamke kwenda jehanamu kutokana na jinsi walivyompokea Yesu na kumuishi. Usije ukasema mimi ni mtoto wa mchungaji au mimi ni mtoto wa askofu, kwa hiyo mimi tu napita moja kwa moja na free ticket na kwenda mbinguni. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kila mtu atasimama peke yake. Hata mtoto na mzaa Given mwenyewe atasimama mbele za Bwana mwenyewe, na sitakuwepo kumtetea. Ila tu kama alikuwa mwanangu alafu ni mimi ndio mchungaji wake, itatokea kutoa habari zake. Haleluya. Siitwi kama baba, naitwa kwenda kutoa habari. Yule wimbo anaimbaga watu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Wanaimba hivyo wimbo. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Hakuna wa kukusemea ila tu mchungaji wako. Ndio maana mimi ukanikasirisha, naanza kuchukua fimbo na kuchapa kabisa, maana utaniletea matatizo. Bwana asifiwe sana. Babangu anaweza asiulizwe, mimi mchungaji wako nitaulizwa na kupigwa, nitachapwa kwa ajili yako. Kwa nini kubali kubeba mzigo ambao ningeweza kukushughulikia? Bwana asifiwe sana. Bado kidogo wale watu wanaorudia rudia makosa, nikikwambia uende mlimani siku 7, nitatuma watu kuja kukufuatilia huko kama upo. Bwana asifiwe sana. Na wale wako usipokwenda, hatuwezi kuruhusu watu waendelee kutenda tena tu dhambi, wanakaa wanazoea zoea wokovu, hawajui nini wanataka. Yaani wewe utazoea dhambi, lakini mwisho wake utakosa kuingia katika uzima milele. Uzima milele sio mbinguni, uzima milele ni ulimwengu utakaoumbwa mpya. Soma maandiko vizuri, alafu watu wataingia huko, watakuwa hai milele, hakutakuwa na dhambi tena. Mauti na kuzimu zitatupwa kwenye ziwa la moto, na yule nabii wa uongo atatupwa kule pamoja nao, hakutakuwa na mauti tena. Hawa watakuwa wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Najua maana ya kupita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa nakufa kwa sababu ya dhambi pim, lakini nitapita kutoka mautini naingia uzimani. Haleluya! Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa hiyo ndiyo maana Mungu alituumba. Alituumba atupende na sisi tumpende. Lakini alituumba ili tuwe na ushirika naye, tumwabudu na yeye aweze kutuponya. Alituumba ili tushike amri zake. Kumpenda Mungu ni kufanyaje? Ni kushika amri zake. Amri za Mungu sio nyingi au sio nzito useme kwamba zitatushinda. Hapana, ziko 10 tu. Na zile amri hata ukiangalia ametupendelea kuliko alivyojipendelea yeye. Amri 6 ni za kati ya mtu na mtu, kati yangu mimi na wewe. Na amri 4 tu ni za mahusiano kati yangu mimi na Mungu. Kwa 6 ni kati ya mwanadamu na mwanadamu, lakini 4 ni kati yangu mimi na Mungu. Alafu jambo la pili, siku katika juma ziko 7, ametupa siku 6, moja ni ya kwake. So ametupenda upeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa alitupendelea kwa sababu Mungu ni upendo. Sasa ili shetani avuruge uhusiano wako na Mungu, ana njia kadhaa anazozitumia kukuvuruga. Cha kwanza, analeta uadui, anakusababisha unashindwa kusamehe waliokukosea. Ukishashindwa kusamehe, shetani anakutawala, kwa sababu hicho hakitoki kwa Mungu. Waliokukosea inabidi uwasamehe kila siku ili uendelee kudumisha uhusiano wako na Mungu. Lakini ukibeba moyoni, unafunga mlango wa Mungu kuwa na ushirika na wewe. Haleluya, haleluya. Hebu sema, kutokusamehe ni mlango wa shetani.
Kuna watu wanaumwa tu kwa sababu walishindwa kusamehe. Mapepo yamemkaa kwa sababu walishindwa kusamehe. Lakini njia nyingine ni kuwaza mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Ndio maana andiko linasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yaani wewe unawazaje? Unaona Mungu kakutupa? Unaona Mungu hawezi? Mungu alituonyesha namna atakavyofufua waliolala, kutuonyesha uweza wake. Alimfufua Lazaro, akamfufua binti Yairo, akamfufua yule kijana wa mama mjane katika lango la Naini. Lakini pia Petro alimfufua Dorcas. Lakini pia Paulo alimfufua Eutiko aliyeanguka kutoka gorofani, bila shaka alivunjika vunjika, lakini alidondoka kutoka floor ya tatu. Lakini Eutiko akafufuka kwa neno la Paulo. Alifufua watu wengi, hata wakati wa kina Elia na Elisha wako waliofufuka, kutuonyesha kwamba uwezo wa kumtoa mtu mautini anao. Haleluya, haleluya. Sawa. Kwa sababu ya kwanza ya msingi, jambo la kwanza unalopaswa kujua kumhusu Mungu, Mungu alikuumba kwa sababu gani? Mungu alikuumba ili akupende na umpende, lakini alitaka awe na uhusiano na wewe pia kwa njia ya ibada.